Twende Iringa ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango amekerwa na baadhi ya viongozi wa serikali wanaobeba maslahi yao binafsi katika suala la uhifadhi wa mazingira na kupelekea mito ya kimkakati kukauka ikiwemo mto Ruaha Mkuu ambao umekauka kwa takriban miezi mitatu. Taarifa zaidi na Mwajuma Hassan.
Mto Ruaha Mkuu ni mto tegemeo katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini pia katika mabwawa ya kuzalisha umeme ikiwemo Mtera na Kidatu. Mto huu kwa sasa hautiririshi maji yake kama inavyotakiwa, ambapo ni takribani siku 120 mto huu haujatiririsha maji yake, hali inayopelekea wanyama kufa. Katika kunusuru hali hii, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaongoza kongamano la wahariri na wadau wa uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji ambalo limefanyika mkoani Iringa, na hapa makamu wa rais anatoa rai kwa viongozi.
Na hili ni kundi la viongozi, bahati mbaya sana. Kwa hiyo wapo baadhi ya viongozi ambao kwa maslahi binafsi wanachangia sana kwenye uharibifu wa mazingira. Mimi siamini kwamba wale wanaoswaga ng'ombe wamevaa matairi kwamba wale ndio wenye ng'ombe 3,000 na kuendelea. Hivi kweli imeshindikana kuwabaini wamiliki hasa wa mifugo mingi inayoingizwa kwenye hifadhi zetu kinyemela? Hivi kweli viongozi wanaopokea rushwa ili kuruhusu mifugo kwenye hifadhi tunashindwaje kuwabaini? Hao wakulima wakubwa wanachepusha mto mzima tena bila kibali stahiki kama tulivyoambiwa hapa.
Lakini pia makamu wa rais anawataka mawaziri wa kisekta kuhakikisha zoezi la uwekaji wa alama za mipaka katika hifadhi ya taifa ya Ruaha linatekelezwa mara moja ili kulinda rasilimali za nchi.
Sasa ili kulilinda hili bonde, ninawakumbusha wizara zote zinazohusika, hili sio bonde la wizara moja, mikoa na taasisi zote zinazohusika, lakini pia mabonde, ninawakumbusha watekeleze maelekezo ambayo yamekwisha kutolewa na serikali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kituo cha wanahabari watetezi wa rasilimali na taarifa amesema hatua za haraka zinahitajika ili kunusuru mito ikiwemo mto Ruaha Mkuu.
Kwa hiyo tunakuomba Makamu wa Rais, sisi wanahabari tumejipanga kwelikweli, tumejipanga kushare na wewe taarifa ambazo watendaji wako hawawezi kusema. Serikali imefanya utafiti na Benki ya Dunia ikasema jinsi ya kulinda bonde la Ihefu ni kujenga tuta wanaita wia katika eneo la Ngiriama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa masikitiko makubwa, hizi fedha ziko kwenye akaunti ya wizara ni mwaka wa 6 sasa, hili tuta halijengwi. Kwa nini halijengwi? Tuta hili likijengwa eneo la Ngiriama, ina maana maji yataanza kupanda yenyewe, hao wakulima wenye mashamba yao kule yatamezwa automatically.
Mkuu wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Godwell Ole Meing'ataki amesema licha ya faini wanazotoza kwa wananchi wanaoingiza mifugo katika hifadhi hiyo, lakini bado jitihada hizo hazijazaa matunda mpaka sasa.
Mifugo tukishaikamata, askari wanaiswaga wakati mwingine kilomita 15 20 kupeleka kwenye vituo vyetu ambapo tunaidhima, tunaizuia, wenyewe wanakuja kuitambua na ile process nyingine inafuata.
Na hapa ni baadhi ya washiriki wa kongamano hilo.
Serikali imetumia pesa nyingi sana, knowledge tulionayo, bila kujali tofauti zetu. Wakati mwingine kama nilivyosema, watu wanaona role ni kubwa zaidi kuliko goal. Goal ni kwamba ile knowledge tuliyoipata tunaweza tukahusishwa, tukatoa mawazo, tukasaidiana. We have to include everybody on board kwa ajili ya kuokoa nchi yetu.
Mwajuma Hassani, EATV, Iringa.